Mpenzi mtazamaji wa Otumai TV, kila wakati sisi kama wanahabari ni kukuletea habari, na tulikuhakikishia kwamba tutakuletea kila mkutano wote ya wanabodaboda.
Ya jioni memba, mchana wa leo tumekutana hapa kama viongozi ambaye tunawania tiketi ya Taarab Sacco, na ambapo niko na wenzangu hapa. Kabla niseme yale ambayo tumekuwa naye siku ya leo, ningependa kukaribisha mwenzangu hapa aseme machache alafu nimalizie. Karibu.
Haya, nashukuru Mungu. Mimi naitwa Davis Imili. Mnajua nimekuwa karani wenu kwa kipindi cha mwaka moja na nimewafanyia kazi ambayo ni kazi ya uwazi. Kwa kazi ambayo tumeweza kufanya, mnajua mzuri tumekuwa tukibullet kila kitu kwa WhatsApp na mnaona vile ambavyo progress yetu inaendelea. Jana niliweza kusikia kwa mkutano ambao uliweza kufanyika kule Kokwas, ikiwa inasemekana kwamba sisi tumeweza kugandamiza pesa zenu na tuwawekei record ambayo ni rekodi yenu. Nataka niambie chairman wa Kokwas kwamba fedha ambazo zina reflect ni fedha ambazo zipo. Iwapo hatujapata pesa zozote ama hatujaona rekodi yoyote, hakuna vile tunaweza wawekea record. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba kila stage yoyote ambayo iliweza kuweka pesa imtafute kiongozi ambaye alikuwa ni treasurer wa miaka 3 iliyopita, 2019, 2020 na 2021, ili waweze kufuatilia orodha ya fedha zao na ziweze kunakiliwa katika files za stages na pamoja na files ambazo ziko kule cooperative. Hatuwezi kuwa na record yoyote ambayo iko kinyume na record ambayo iko katika stages zenu. Kwa hivyo ninaomba kwamba kiongozi anaposimama na kusema kwamba sisi ni wezi, sijaona mahali ambapo tumeweza kuhusika na fedha hata siku moja. Kwa hivyo yeye kama anatafuta kiti hiki aweze kukitafuta kwa njia ya busara na kwa njia ya heshima. Asanteni.
Kwa mchana wa leo ningependa kutangazia wanabodaboda wa Taarab Sacco kwamba tuko na mkataba na watu wa Total na tuko na oil inakuja kwa wana Taarab Sacco wote, na kila mtu atafanya free service. Ninajaribu kuwasukuma ikuwe kwa next week. Ishakuwa nitakuja niwatangazie pia, alafu tukue na hiyo free oil. Pia nataka kukanusha habari ya kwamba yenye ilikuwa kwa zile mkutano za jana za Kokwas ambazo hazina mbele wala nyuma, kwenda pale kusimama habari kusema kwamba Nelson Amisi viongozi yenye ako naye ni wakora. Mimi ndio mmoja ambaye nilichukua Taarab Sacco nikafunga account, ambapo nilipata ile ofisi ambayo ilikuwa ya zamani. Kuna watu walikuwa pale ambao walikuwa wanafuja pesa, na tukaungana na wenzangu tukatafuta signature tukafunga account. Leo hii nataka kuambia mtu anaitwa Richard Mukhovelo, tulikuwa hii town kama bado tuko na kitu inaitwa Noromita, tukachanga shilingi 350,000. Wakati kaunti ilikuwa imeongeza stika, tulienda kotini na tukachukua lawyer, na lawyer akasema anataka 50,000 na tukapeleka, na mimi ndio nilikuwa pale kwa zile mambo za pesa. Mkangala na ofisi yake wakati huo walichukua 300,000 na wakatoroka town, wakahama town. Sasa inatakana akuje wazi atueleze kwamba 300,000 ambazo alichukua wakati ile akasanya kwa bodaboda alifanya nini? Na wakati alianda over Livingstone uongozi, Livingstone amekuja ameongoza uongozi, amemaliza. Livingstone ndio huyo amechukua uongozi, anataka hand over Mkangala. Kwani Taarab imekuwa ya watu wawili? Unachukua huyu ati akuwe kiongozi, huyu akitoka unachukua huyu. Nataka kuwaonya niwaambie kwamba hiyo mchezo hatutaki kwa Taarab Sacco. Taarab Sacco ni wana Taarab Sacco na wenyewe wameamua ni Nelson, kila mtu ameamua, na hakuna yule mtu ambaye anakuja sasa na zile propaganda ati nimechukua treasurer yako, nimechukua secretary yako. Mimi nimepanga kila mahali, kila stage iko na kiongozi yao. Nimepanga secretary ako na upande yake, treasurer anatoka upande yake. Huwezi kuja danganya wanahabari, ukuje udanganye watu kwamba ati yako peke yake iko na viketi 4. Hiyo ni uongo na ni uongo ya mchana. Inatakana yeye aeleze watu ambaye ako nao ni nini alifanyia watu wa bodaboda wakati alikuwa chairman. Wakati vijana wetu wengi wanahangaikia West, vijana wetu wengi wanahangaikia huko chini, na wanahangaikia mbali, na yeye anakuja kujidai kwamba alikuwa chairman. Alikuwa chairman wakati hiyo, ni nini ameona saa hii? Sababu ameona account iko na 400,000, ndio sasa tena anataka kuja achukue pesa aende akule tena. Alikula ile 300,000 ikaenda. Hii ya saa hii hii hawezi kula. Na hiyo tunataka tumwambie wazi bila kutisha na bila kuficha yeye. Taarab Sacco watu wamesave pesa yao na pesa ziko pale. 2015 alienda kwa Livingstone akachukua pesa.
Alipochukua 5000 akachukua 1500 akalipa. Anakuja kutudanganya leo hii ati alisave. Alisave kwa sacco gani? Hiyo tunataka tumwambie mchana waziwazi, wacha kueneza propaganda. Kama unatafuta kiti ya uchairman, enda kwa wananchi, uwapatie sera, uwaambie nitakufanyia hii, nitakufanyia hii. Mimi nimejitokeza kimasomaso. Mimi sijasukumwa na mtu yeyote, simama. Nimesimama mimi as Nelson Amisi kama chairman wa Taarab Sacco. Na wana Taarab Sacco nitasaidia mtu kulingana vile ako. Kama ni mambo ya pikipiki nimepanga. Kama ni mambo ya cooperative already tumepanga mambo ya pesa. Kama ni mambo ya Hustler Fund tutakutana na wao watu tupate Taarab Sacco tukue na miradi zetu. Miaka 10 iliyopita Mkangala akiwa ndani ya uchairman, akianza kuwa chairman, hakuna kitu bodaboda wamefaidika. Ni ile tu mateso. Watu wanashikwa, watu wanafukuzwa, watu wanapelekwa wapi? Ati wewe unasema, umesimama unasema ati kiongozi fulani amechukua watu stage moja. Hiyo propaganda sitaki nisikie, na hiyo maneno imeisha from now. Lakini member, ninawatakia siasa mzuri na ninawatakia kila mtu afanye siasa kwa amani na kila mtu asitusi mwenzake. Na ukienda mkutano yako, wacha kutaja watu majina ukiwaita wakora. Wewe ndio mkora, ulikula 300,000. Sisi hatujakula na hata shilingi. Sisi ni wasafi kama pamba, weupe. Na hakuna pesa yoyote ambayo tumegusa ya mtu. Ndio tunataka tuingie kwa ofisi. Na hiyo ofisi wakati tunaingia tumejipanga. Already tumepata ofisi West. Already tumetaka tushughulike na members wetu. Lakini kuja kutudanganya, my friend, hiyo wacha, na hakuna kutishana. Na ukitusukuma sana utuendelee kutuita wakora, utatusukuma sana na itafika mwisho na tutaongea. Hatutataka mchezo tena. Asanteni sana.